Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Marekani imethibitisha kabisa kuokolewa kwa msichana wa Yazidi kutoka pale Gaza. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani siku ya leo imethibitisha kuhusu operesheni ambayo ilikuwa ni ngumu ya kuokoa raia wa Iraki na aliyekuwa mtumwa wa ngono kwenye kundi la Islamic State kutoka Gaza kupitia Israeli. Kutokana na mizozo ya kidiplomasia ya muda mrefu kati ya Israeli pamoja na Iraki, imechukua miezi kadhaa ya juhudi za wanaharakati wa haki za kibinadamu pamoja na ujumbe wa kidiplomasia wa Marekani katika eneo kupanga operesheni ya kuokoa mwanamke huyo. Ushirikiano kati ya Israeli pamoja na Jordan, Iraki na Umoja wa Mataifa umetumika kukamilisha operesheni hiyo. Oktoba mosi mwaka huu, Marekani ilisaidia katika kumwondoa kwa njia salama kabisa msichana huyo wa Kiyazidi kutoka Gaza hadi kumuunganisha na familia yake nchini Iraki, kulingana na msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani akizungumza na VOA. Amesema kwamba msichana huyo mwenye umri wa miaka 21 alitekwa nyara na wanamgambo wa Islamic State kutoka katika mji wake wa nyumbani wa Sinjar Agosti 2014, akiwa amebakisha miezi takriban mwezi mmoja tu kufikisha umri wa miaka 11. Yeye pamoja na ndugu zake wawili wenye umri wa miaka 7 na 10 walikuwa ni miongoni mwa maelfu ya watu kutoka katika kabila ya Yazidi waliotekwa nyara na Islamic State kutokana na imani yao ya kidini. Ingawa ndugu zake baadaye waliweza kutoroka, Sayed alibaki wakati akipitia manyanyaso pamoja na ubakaji kutoka kwa wanamgambo wa Islamic State. Mapema mwaka wa 2015 alipelekwa katika mji wa Syria pamoja na Raqqa ambapo alifungwa jela kabla ya kuozeshwa kwa lazima kwa mpiganaji wa IS kutoka Palestina aliyekuwa na umri wa miaka 24 wakati huo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Kim ametishia kuisambaratisha Korea Kusini kwa nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un leo hii ametishia kutumia silaha za nyuklia kuisambaratisha kabisa Korea Kusini iwapo nchi hiyo itamchokoza. Hayo ni kulingana na taarifa ambayo imetolewa na vyombo vya habari nchini humo. Wanasema hii ni baada ya kiongozi wa Korea Kusini kuonya utawala wa Kim kwamba utaangushwa iwapo atathubutu kutumia zana za nyuklia. Kim ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara katika kitengo cha operation maalum ya jeshi. Iwapo Korea Kusini itajaribu kutumia jeshi kuingia uhuru wa Korea Kaskazini, hali kama hiyo itatokea, Jamhuri ya Korea itaangamia, alisema Kim. Wanasema majibizano kama hayo baina ya mataifa hayo mawili sio jambo geni, ila yanafanyika wakati ambapo kuna uhasama mkubwa kabisa baina ya mataifa hayo kutokana na hatua ya Korea Kaskazini hivi majuzi kufichua kwamba ina kinu cha nyuklia na hatua yake ya kuendelea kufanyia majaribio makombora zaidi. Wachambuzi wanasema wiki ijayo bunge la Korea Kaskazini linatarajiwa kupitisha kutangaza kabisa rasmi uhasama baina ya mataifa hayo mawili katika rasi ya Korea, hatua ambayo inachukuliwa kwamba itaashiria rasmi kabisa kukataa maridhiano ya Korea Kusini na kuweka mipaka mipya ya taifa hilo. Tangu mwaka wa 2022, Kim mara kwa mara amekuwa akitishia kutumia silaha za nyuklia, ila wachambuzi wanasema kwamba hakuna uwezekano wake wa kutumia silaha hizo kwa kuwa jeshi la Korea Kaskazini ni dogo ikilinganishwa na jeshi la Marekani pamoja na wandani wake. Mnamo mwezi Julai, Korea Kusini pamoja na Marekani zilisaini mwongozo wa ulinzi utakaozijumuisha silaha za Korea Kusini na zile za nyuklia za Marekani kwa ajili ya kukabiliana vyema kabisa na Korea Kaskazini pamoja na mpango wake wa nyuklia ambao unazidi kuimarika. Korea Kusini haina zana za nyuklia. Wanasema kwamba uhasama baina ya mataifa hayo ya Korea uko katika kiwango kibaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka kadhaa, huku uchokozi wa Kim pamoja na majaribio ya makombora pia na mazoezi ya kijeshi ya Korea Kusini kwa ushirikiano na Marekani vikionekana kama ni vitendo, anakuambia, ambavyo vinafanya vya kulipiziana kisasi. Anasema hakuna mawasiliano kati ya Korea hizo mbili tangu mwaka 2019. Jeshi la Korea Kusini siku ya Ijumaa iliyopita lilisema kwamba Korea Kaskazini imeanza tena kurusha maputo yaliyobeba takataka kuelekea katika nchi hiyo.
Nchi hiyo ya Korea Kaskazini ilikuwa ikirusha maelfu ya maputo hayo tangu mwishoni mwa mwezi Mei, jambo ambalo limepelekea Korea Kusini kuanza tena kutangaza propaganda dhidi ya utawala wa Korea Kaskazini katika eneo la mpaka. Hayo yanaendelea huko Korea, mpenzi mtazamaji. Twende pale nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeimarisha ulinzi mashariki mwa Donetsk. Mkuu wa majeshi wa Ukraini Jenerali Syrskyi ameamrisha kuimarishwa kwa ulinzi katika eneo la mashariki mwa Donetsk siku moja tu baada ya kutangaza kuondoa vikosi vyake kutoka katika mji wa Vuhledar. Katika ujumbe ambao ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram, amesema kwamba anapambana kuhakikisha kwamba kuna ulinzi katika maeneo ambayo Urusi inashambulia sana. Rais wa Ukraine Zelensky amekiri kupoteza mji wa Vuhledar akidai kwamba kuwaondoa wanajeshi kutoka katika eneo hilo na kulinda maisha ya wanajeshi wake ndiyo jambo muhimu. Vikosi vya Urusi vimeendelea kuingia mashariki mwa Ukraine licha ya uvamizi wa kushtukiza wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi mnamo mwezi Agosti. Ukraine ilikuwa inatarajia kwamba hatua hiyo ingepunguza kasi ya uvamizi kwa Urusi katika ardhi yake. Na pale jirani tunaambiwa kwamba Orban ametahadharisha Ulaya, China kuelekea katika vita vya kiuchumi. Waziri Mkuu Viktor Orban wa Hungary ametahadharisha kwamba Umoja wa Ulaya unaelekea kwenye vita baridi vya kiuchumi pamoja na China. Orban ametoa idhaa hiyo wakati viongozi wa kanda hiyo wanajiandaa kupigia kura pendekezo la kuweka ushuru wa forodha kwa magari ya umeme ambayo yanaundwa pamoja na China. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wataamua leo hii iwapo wayawekee ushuru hadi asilimia 45 katika kipindi cha miaka 5 ijayo magari yote ya umeme ambayo yanaingizwa kwenye kanda hiyo kutoka China, uamuzi ambao unatishia hatua za kujibu mapigo kutoka Beijing. Akizungumza na kituo kimoja cha redio kuhusiana na mipango hiyo, Orban amesema kwamba uamuzi wa kuweka ushuru utazusha vita vya kiuchumi pamoja na China na itakuwa ni vigumu kwa bidhaa za Umoja wa Ulaya kupata soko kubwa duniani iwapo biashara ya ulimwengu itagawika baina ya pande mbili ambazo zinahasimiana. Duru zimesema kwamba Ujerumani ambayo ni dola lenye uchumi mkubwa zaidi katika ndani ya Umoja wa Ulaya itapiga kura kupinga pendekezo hilo la kuwekwa ushuru wa magari ya umeme kutoka nchini China. Akizungumza na kituo kimoja cha redio kuhusiana na mipango hiyo, Orban amesema kwamba uamuzi wa kuweka ushuru utazusha vita vya kiuchumi pamoja na China na itakuwa ni vigumu kwa bidhaa za Umoja wa Ulaya kupata soko kubwa duniani iwapo biashara ya ulimwengu itagawika baina ya pande mbili ambazo zinahasimiana. Duru zimesema kwamba Ujerumani ambayo ni dola lenye uchumi mkubwa zaidi katika ndani ya Umoja wa Ulaya itapiga kura kupinga pendekezo hilo la kuwekwa ushuru wa magari ya umeme kutoka nchini China.